Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Huko kuna story nyingi nyingi, lakini hapa tuko na Rayvanny Vanny Boy, lakini nawatakia heri ya Pasaka. Hii ni Jumatatu ya Pasaka, tunawatakia wote waliokuwa wamesherehekea siku ya jana Pasaka, na leo ni Jumatatu ya Pasaka, tunaendelea na Pasaka, tunamalizia viporo vya jana, lakini wanaoendelea na mfungo basi waendelee na mfungo mpaka siku ziishe, ili tukutane tena Idi panapo majaliwa. Lakini hapa tuko na stori ya Vanny Boy. Vanny Boy bwana, siku ya jana ilikuwa ni majira ya usiku bwana, amefuta kwenye bio yake bana ile Wasafi WCB Wasafi bana, kaifuta kuwa ile ilikuwa inatambulisha kuwa amesainiwa kwenye lebo ya WCB Wasafi, lakini hivi sasa lebo hiyo ameifuta kwenye bio yake. Sasa hivi pameandikwa bana Vanny Boy viewer followers milioni 8, lakini hapo akaandika Chui Music sio Next Level Music, unaona ndo bio yake ya sasa. Kwa hiyo hayupo, inamaanisha kuwa hayupo chini ya Wasafi bana. Bio ya Rayvanny bila WCB. Sasa hivi bio ya Rayvanny bila WCB, bio ya Instagram ya msanii Rayvanny Vanny Boy Chui imerekebishwa na jina la lebo iliyosainiwa ni imerekebishwa jina la, unaona, bio ya msanii Rayvanny Chui imerekebishwa na jina la lebo aliyosainiwa WCB limetolewa na kubaki jina la lebo yake binafsi. Sasa tujajua, je, ameshajitoa rasmi au kuna mazungumzo yanayoendelea? Yani tujajua vizuri kama amejitoa, lakini viashiria vinaonyesha kabisa bana msanii Vanny Boy Chui ameshajitoa kwa sababu utambulisho wake sasa hivi haupo, amebakia kama CEO wa Next Level Music tu bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakazungumza ya kwao, wakashauri, wa kuzungumza walizungumza, wa kupondea walipondea, wa kumsapoti walimsapoti, lakini bana tutapita mmoja baada ya mwingine bana. Lakini huyu hapa alisema kama uko naona, huyu hapa alisemaje? Hey, kwani lazima kila siku eti Wanda WCB remix, unaona? Lakini huyu hapa alisema tukutane kwenye vita, mtoto mdogo huyo, tukutane kwenye vita, huyu ni mtoto mdogo. Lakini huyu hapa alisema hivi, huyu hapa alisema hayupo WCB, tunajua huyu anajua kuwa hayupo WCB. Lakini huyu hapa hana madhara, hana madhara, akijitoa tu na Mwanifolo aanze upya kupambana, akijitoa tu na Mwanifolo aanze upya kupambana. Tuko bize na Simba, tuko bize na Simba, aondoke tu kwa hao washirikina. Huyo alisema aondoke tu kwa hao washirikina, kulazimisha mambo ya kishirikina na udini WCB ndo zao. Safi sana. Huyo alimpongeza maana aondoke, kwa sababu WCB inasemekana ni washirikina. Lakini huyu hapa si aliambiwa alipie jina, yani aliambiwa alipie jina hilo ambalo ni la WCB Wasafi, eti kwa sababu alipata nyota yao. Aliambiwa alilipie hilo jina kwa sababu alipata nyota yao. Lakini huyu hapa Rahima alisema huyu atakuwa kwenye mfungo kabisa. Rahima Hamisi alisema waache kiki mbwa hao, akaweka emoji za kulia, mara Zuchu sijui ndoa sasa hivi Vani. Lakini huyu hapa alisema kwa hiyo mnatakaje? Kimeumana. Huyu alisema kimeumana mushi huyo. Lakini huyu hapa Kingi Habari alisema kuwa hawezi kujitoa Wasafi, akawatangazia Insta, mmesahau. Alisema atatangaza mwenyewe kutoka. Alisema yeye mwenyewe atatangaza kutoka. Lakini huyu hapa sasa si ana maamuzi tu. Sasa si ana maamuzi yake, hiyo ina ubaya gani? Kwani hiyo ina ubaya gani? Kiki za kisenge hizo, kiki za kisenge. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba yep. Huyu alisema ya kwamba kikubwa apige kazi bila kushindana. Yap, kikubwa apige kazi bila kushindana. Lakini huyu hapa alisema we umesema limerekebishwa, ndio utuambie ina maana gani? Unajua limerekebishwa. Lakini huyu hapa alisema huyu jamaa anaona kama anatoka Huyu jamaa naona kama anatoka WCB kichwa kichwa, wakati peke yake hajiwezi, awe makini. Jamaa anatoka WCB kimya kimya, lakini peke yake hajiwezi. Mtu ache kidogo. Simba katoa video ya Wanda, mtu ache kidogo. Simba katoa video ya Wanda bana. Lakini huyu hapa, acheni roho mbaya wabongo, ndio maana hamfanikiwi. Vanny Boy Rayvanny Chui ni msanii mkubwa tu, anahitaji kujitegemea. Sasa acheni fitina, mziki usonge. Big up bro. Big up bro bana, tuache fitina, mziki usonge. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba wametengeneza kiki nyingine something is coming. Wametengeneza kiki nyingine, something is coming. Lakini huyu hapa si ndio ameshakuwa mkubwa, atalelewa mpaka lini apambane na yeye? Ameshakuwa mkubwa, atalelewa mpaka lini apambane na yeye? Nimeamini jamaa katoka, kumbe kweli. Nimeamini jamaa katoka, kumbe ni kweli. Lakini huyu hapa alisema toka baba wanakunyonya, unanyonywa, toka baba unanyonywa. Lakini huyu hapa alisemaje? Simba kaua mtu huko nyie mnazungumzia mambo ya Vanny Boy, Vanny Boy hatuelewi. Simba kaua kwenye video ya Wanda, mnazungumzia mambo ya Vanny Boy bana, hatuelewi. Amesahau kutoa Twitter, amesahau kutoa Twitter kwenye Twitter yake. Ni kweli bado ipo hiyo issue, lakini nahisi mazungumzo yanaendelea. Ataweza mziki, ataweza mziki, hakuna shida, hakuna shida. Huyu hapa alisema mkijitoa kipya kipi? Akijitoa kipya kuwe kumbe habari zao ni za uongo. Mbona ninaona bado ipo huko ni Twitter bana, ambako umeona wewe. Huko mbele tutazungumza huko mbele, acha niendelee kuangalia video ya Wanda, tutazungumza huko mbele. Kumbe ndo maana hakwenda msibani, kumbe ndo maana hakwenda msibani. Watajua wenyewe, sisi haya hayatuhusu, watajua wenyewe, sisi haya hayatuhusu. Tunaomba majibu ndugu mwandishi, tunaomba majibu ndugu mwandishi, ikitokea ya kutokea huko. Bye bye Chui. Unaona, huyu alisema bye bye Chui, lakini huyu hapa Rayvanny ana akili kama Rayvanny ana akili si kama wale wa macho, hawezi kuondoka kihuni kijihunihuni kama wengine, ila soon ataondoka, hawezi kuondoka kihunihuni kama wengine. Lakini mtu kuondoka kwenye lebo endapo ataona anaweza kujitegemea. Mtu kuondoka kwenye lebo endapo ataona anaweza kujitegemea. Rayvanny WCB hashtag. Lakini huyu hapa anaona don't be a fool guy. WCB wanategemea kiki nyingi, angalia machawa wameshapangwa WhatsApp. Samisago tafuta connection za maana, unaona. Lakini huyu hapa alisema hapo tumuulize mwenyewe. Oya vipi mzee baba Rayvanny inakuaje kaka? Vipi mzee baba Rayvanny inakuaje kaka bana? Inakuaje mtu mzima Vanny Boy bana? Imesemekana bana umechomoka mnamo kwenye viunga vya WCB, inakuweje? Lakini mpenzi msikilizaji, Pasaka ndo hiyo. Leo ni Jumatatu ya Pasaka. Tunaendelea kusherekea, tunaendelea kumalizia malizia kupiga vitu vya jana. Kama ulibakiza store yako, piga vitu bana. Kesho ni siku ya kazi kama siku zingine tu bana. Hebu weka comment yako hapo chini. Unaendelea kufuatilia Safi Online. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante kwa kuendelea kutusupport Safi Online. Tano za nguvu ziende kwako wewe unaendelea kufuatilia Safi Online. Tano za nguvu ziende kwako wewe unaoshusha komenti zako chini ya Safi Online. Safi Online na kutakia Jumatatu njema ya Pasaka. Asante.